Kwenye one on one na DJ7 baada ya kusanua mpango kazi wa Harmonize kwenye goma la Wewe ambalo kwa sasa lipo kwenye top 5 ya ngoma zinazofanya poa. And of course ngoma ni kali, Harmonize amechora kwa umakini mzuri, japokuwa kidogo madhaifu ni machache baada ya kuonekana kwamba labda ametumia melody ya kakake Nasibu, lakini mchongo na ukweli ni kwamba goma ni kali na linafanya poa. Na kwenye issue ya video, basi kama nikiwa natoa tuzo ya video bora kwa mwaka huu 2026, tuzo yangu inaenda kwa Harmonize, na kundi kubwa la watu wamekubaliana kwamba ngoma ya Harmonize ngoma ni kali, lakini kwenye issue ya video ametisha kinoma noma, kwa sababu video sio tu kwa sababu ya kushuti, lakini pia idea ya video imekuwa ni kali sana. Yani idea ya video ina story ndani yake, so mwisho wa siku ngoma ni lazima iwe kali na video imekuwa ni kali na kutisha kinoma noma. Ila issue ya DJ7 baada ya kusanua kwenye one on one, amezungumzia pia issue ya ujio wa remix kati ya Harmonize pamoja na Rema. And of course tunategemea sana na tunatamani na kila mmoja na mashabiki wengi wa Harmonize ambao wanamsapoti, wanampenda na wanamfuatilia. Ndoto kubwa ni kuona Harmonize anapiga hatua. Sasa kufanya collab ama kufanya remix na Rema, nafikiri inaweza ikamwongezea pia mileage ya kutosha kwenye soko lake la kimziki. Haijalishi kama itakuwa ni remix ama itakuwa ni ngoma nyingine mpya, ila ninaamini kabisa kwa miondoko aliyopita kaka yetu Harmonize, yani Rema na yeye anapita mule mule. Yani ninaamini kabisa kwamba remix ama collab kati ya Harmonize na Rema inaweza ikawa ni kali, kwa sababu nikipiga hesabu Rema alishawahi kufanya collab na Diamond, lakini goma lilikuwa ni la kawaida sana. Huu ni ukweli tu. Diamond ni msanii mkubwa, Rema ni msanii mkubwa, lakini chemistry yao haikuweza kubondi. Ila ninaamini chemistry ya Harmonize na Rema inaweza ikawa ni chemistry bora kushinda hata chemistry ya Rema pamoja na Diamond. Kwa hiyo tunategemea kuona ujio wa ngoma kama alivyozungumza DJ7 Worldwide na kutusanua kwenye one on one. Ninaamini kabisa kwamba inawezekana remix ya Harmonize ya Wewe ngoma ni kali, na akipita Rema itakuwa ni bombo clat zaidi. Lakini hata kama ikishindikana, pia the same inaweza ikafanyika ngoma nyingine ambayo itakuwa na bondi nzuri, na kwa sababu wote wanaimba miondoko sawa na the way ambavyo wamekuwa kidogo na bondi ya melody, kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba ngoma itakuwa ni kali kama vile ambavyo Burna Boy Grammy alishawahi kumshirikisha Harmonize na ngoma pia zikawa zinafanya poa. So nina imani sana na Harmonize hawezi kutuangusha. Kwa hiyo imani ipo tele na mashabiki pia wanamwamini na wanaendelea kumsapoti hata kama na madhaifu yake, lakini all the best kwa mshikaji, anafanya poa, anakaza na anaonyesha kabisa kwamba inawezekana. So cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia and this is how we do.